Kwa Simba ukiwatazama safari hii, Simba akiwa nyumbani ni miongoni mwa timu ambazo zimepata matokeo mazuri kwenye michezo 10 ambao wamecheza. Nadhani wameambulia imepoteza mchezo mmoja na imetoa sare mchezo mmoja kwenye michezo 10. Wameshinda michezo 7, I see wametoa sare 2, wameshinda michezo 7. Lakini ukimrejea Dodoma Jiji akiwa away, hajawahi kupata ushindi hata mara moja akiwa away. Ni mtu ambaye amekuwa anapoteza michezo mingi sana na ameambulia sare pia. Lakini kitu ambacho mimi nimekitazama kwenye huu mchezo, kwa Mecky kwenda kushindana dhidi ya Simba, inawezekana akaweza kuwazuia Simba kwa maana ya kucheza akiwa chini, lakini kuwanyima matokeo inawezekana ikawa ngumu sana kwake, kwa sababu Mecky ana uwezo mzuri wa kulinda, lakini kupata wachezaji ambao wanaweza wakamsaidia wakati analinda akacheza counter na kwenda kupata matokeo kwa maana ya kufunga goli dhidi ya Simba, inawezekana hicho ndicho kitu kigumu ambacho Mecky alitakiwa kukifanyia kazi kwenye mazoezi ambayo ametoka kucheza hivi karibuni, kwa maana ya mazoezi kuelekea mchezo wa Simba. Mchezo uliopita alifanikiwa kwa asilimia kubwa sana kubana mistari ya Simba ambayo ilikuwa inatakiwa Simba kupita kwenda kupata matokeo, na kama unavyojua Simba kwenye kushambulia inatumia sana mawinga wa pembeni, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, na ndio maana ukiangalia kwenye namba hawana uwiano mkubwa. Shomari Kapombe amehusika kwenye kutoa assist 3, amefunga magoli 3. Mohamed Hussein pia ana assist 2, ana assist 3, ana magoli 2. Ina maana hawa wote wanahusika kwenye kutengeneza na kufunga. Hata Valentin Nouma ana assist 2. Ina maana hizi mbavu za Simba kwa asilimia kubwa zinatengeneza sana nafasi. Na Mecky amekuwa anaingia na mpango kazi mzuri. Anaingia na mabeki wawili wa pembeni, lakini anaingia na mawinga ambao wana uwezo mzuri wa kuja kulinda. Idi ana hiyo kazi amekuwa anaifanya, lakini pia hata ukimwangalia Muhilu ana huo uwezo, anaweza akapandisha mashambulizi, lakini pia anaweza akaja kulinda. Hata goli lililopatikana kwenye mchezo uliopita wa Simba lilikuwa ni mpira wa kutengwa. Jean Charles Ahoua alienda kufunga hilo goli. Halikuwa lile goli tunaita Watu wanatengeneza wanaenda kufunga kwenye inaitwa open play.
La build up.